Tangu zamani baba yangu alinifundisha kuwa mtoto ni mtu mzima anayekuwa na mtu mzima ni mtoto aliyekuwa. Hivyo wajibu wa mzazi ni kumwandaa mtoto kuwa mtu mzima hapo muda wake utakapofika. Nyumbani kwetu hapakuwa na mahali pazuri kimaisha, lakini baba yangu alinipa matumaini kuwa kama nitashika maelekezo yake ipasavyo, hali hiyo itakuja kuwa historia. Nilikuwa nachunga mifugo ya nyumbani kwetu kwa bidii zote, nikijua huu ni wajibu wangu. Tazama mifugo hii inavyopendeza juu ya uso wa dunia. Inaonyesha kila dalili za utulivu, amani na upendo duniani. Haina shamba wala haina mtaji, lakini inaishi kwa matumaini na amani kwa kumtumainia Mungu Muumba. Matumaini yalianza kuingia dosari wakati baba alipototoka ghafla kwa ajali mbaya ya gari. Kwa mujibu wa mafunzo ya baba, mimi ingawa nilikuwa na umri mdogo, nilijikuta nikiwa kiongozi wa familia. Nilazimika kufanya bidii zote kuhakikisha kuwa mdogo wangu Anita hapati tabu. Ila nilikosa kitu kimoja tu, maneno ya hekima ya baba. Kuanzia hapo nilikuwa nimepoteza uchangamfu kabisa, kwa kuwa sikuwa na sehemu ambako nitapata matumaini mapya kuhusu maisha. Ila nilijua kuwa natakiwa kuhakikisha hali hii ya maisha itaondoka na tunaishi maisha mazuri kama wengine. Niliendeleza juhudi za kuchunga mifugo, na hata pale mifugo yetu ilipokumbwa na magonjwa ya kutoweka, nilikuwa nachunga mifugo ya watu wengine kwa ujira, ili mradi tu maisha yasonge mbele. Nilikuwa eneo la malisho kila nilipokuwa nina muda. Nilifanya hivyo bila kuchoka kabisa.
Nawaza kama Diamond Platnumz, Kanumba angekuwepo hai hadi leo hii, nina uhakika kwamba Bongo Movie ingekuwa mbali sana. Kanumba alikuwa ni kipenzi cha watoto mpaka watu wazima, kipenzi cha wasanii wenzake iwe wa kuigiza mpaka wanamuziki. Leo hii nina mengi sana ya kukujuza kuhusu almasi iliyopo chini ya udongo. Jina langu naitwa Mika na hii ni Mika The Storybook. Usisahau kusubscribe. Mungu akaipatia Tanzania zawadi ambayo haikudumu kwa muda mrefu, kipenzi cha watoto mpaka watu wazima. Kicheko chake na tabasamu lake ni vitu ambavyo tulivipenda sana. Kupitia umahiri wake wa kuigiza tulimpenda zaidi. Tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka wa 1984 saa 11 alfajiri, kilio cha Kanumba kilisikika duniani, huku miguu yake ikiwa ya kwanza kutoka. Hivyo madaktari wakafanya kila jitihada kumtoa mtoto huyo akiwa salama salmini. Mama akafurahi sana kumpata mtoto huyo wa kiume, tena kwa tabasamu bashasha, uko Shinyanga. Mtoto huyo alikuwa ni mtoto wa nje ya ndoa, na maanisha ya kwamba mzee Charles alikuwa tayari ameoa. Kwa maana hiyo mama yake Kanumba alikuwa ni mchepuko tu. Huenda ukajiuliza jina Kanumba linamaanisha nini? Relax, Mika ni wasimulie. Kwa mujibu wa kihistoria, jina hilo Kanumba linamaanisha mtu aliyeshindikana kulogwa. Babu yake Kanumba ambaye aliitwa Ngamba alikuwa ni chifu. Hivyo katika harakati zake babu huyo alilogwa. Mzee huyo akaumwa kweli kweli, mpaka wengine wakawa wanasema huyu kama sio wa leo hii basi ni wa kesho, lazima atakufa tu. Mzee huyo aliumwa kweli kweli, na ajabu ni kwamba akapona. Basi kuanzia hapo wakampa jina Kanumba. Kwa Kisukuma inamaanisha mtu aliyeshindikana kurogwa. Jina hilo likalithiwa mpaka likawa jina la ukoo mpaka kwa mzee Charles. Hivyo mtoto wake akampa jina Stephen Charles Kanumba, lakini kwa Kizungu likatamkwa Kanumba.
Baba yake Kanumba alimtema bi mdogo Flora ambaye ni mama yake Kanumba. Mzee huyo akasema mama huyo hakuwa mwaminifu, hivyo mama akachukua jukumu la kumlea mtoto wake tena kwa mapenzi makubwa. Kadri siku zilivyokuwa zikizidi kwenda, ndipo Kanumba akazidi kuongeza miaka. Akiwa chekechea alikuwa msumbufu kweli kweli, yaani mwalimu akimfokea kidogo tu, kesho yake anakataa kwenda shule. Kanumba alikuwa mtundu kweli kweli, kiasi ambacho mama yake alikuwa anachukia, lakini atafanyeje? Ndo mtoto wake hivyo. Kanumba alikuwa anatoroka nyumbani na kwenda disko toto kuselebuka. Akirudi nyumbani, mama yake alikuwa anamchapa na viboko ili asirudie tena kwenda disco. Lakini Kanumba bado alikuwa anamsomea ramani mama yake anaenda disco kuvunja kwanja na kukata mauno. Akiwa shule ya msingi ya Bugoi alipenda sana kuimba na kucheza na kuigiza, na ndipo kipaji chake cha kuigiza kilionekana tangu akiwa mdogo, akiwa huko shuleni. Mama yake Flora alikuwa ni mwigizaji tangia akiwa binti, hivyo Kanumba kipaji cha kuigiza alikirithi kutoka kwa mama yake. Kanumba alimpenda sana mama yake kuliko baba yake kwa sababu mama yake alifanya kila jitihada mtoto wake asome, na mama yake aliamini bora ashinde njaa ili mtoto wake ale. Kanumba wakati akiishi kwa baba yake alipitia changamoto za kila aina kutoka kwa mama yake wa kambo. Kipindi hicho kilikuwa ni kipindi kigumu sana kwa upande wake, kwa sababu alikosa furaha kama watoto wengine. Kama unavyojua mateso wanayopitia watoto wanaoishi na mama wa kambo, na sio kwamba mama wa kambo wote wapo hivyo, ila asilimia kubwa ya mama wa kambo wapo hivyo. Kesho ya mtu ni siri, ndugu yangu. Usijaribu kumtesa mtoto yoyote yule, hata kama haujamzaa wewe, ila mheshimu na kumpenda kama mtoto wako, ili akifanikiwa akupende na akuone kama mzazi wake. Tuachane na hayo. Akiwa katika shule hiyo ya Bogoi akapata tuzo ya mwanafunzi msafi kuliko wanafunzi wote na mwanafunzi mwenye nidhamu. Baada ya kuhitimu darasa la 7 akaendelea na kuhudhuria kanisani kama mwanzo, huku akijifunza kutumia vifaa vya muziki kama gitaa, piano na drums. Akaimbia kwaya na kujifunza kucheza na kuigiza pia. Akiwa mdogo, Kanumba aliwahi kumwambia mama yake, "Mama, siku moja ndakuja kuwa mwigizaji maarufu sana." Lakini mama yake akaona hizo ni ndoto za utoto tu, au ni maneno ya utoto. Kama vile ambavyo wewe ulikuwa na ndoto ya kuendesha ndege, lakini sasa hivi unaendesha toroli la maji. Huku mwingine ulikuwa na ndoto ya udaktari, lakini sasa hivi unafanya kazi ya kuuza nyanya. Hayo ni maisha tu na ndoto za utoto. Sasa mama yake alifikiri hivyo tu, tuachane na hayo. Baada ya matokeo kutoka, ndipo akaingia form 1 huko Shinyanga, na baadaye akapata uhamisho katika shule moja iliyoko jijini Dar es Salaam inayoitwa Dar Christian Seminary. Akiwa Dar es Salaam, Kanumba akaanza kuifuatilia ndoto yake ya kuja kuwa mtu maarufu na mwigizaji nguli nchini Tanzania. Akaanza kuipambania ndoto yake kwa kutafuta vikundi vya maigizo na kwenda kuomba nafasi katika kundi hilo, na baadaye akaenda kuomba nafasi katika kikundi kinachoitwa Kidedea, lakini akaambiwa ya kwamba limejaa. Akaenda katika kundi lingine la Mambo Hayo, nako akaambiwa limejaa, ila akaambiwa kama tutakuhitaji tutakwambia. Akaenda, na ndipo akaenda kwenye kikundi kimoja kinachoitwa Kaole, huko akaambiwa limejaa. Jamaa akaona da, sasa hapa nimefeli, ila akatumia njia mbadala. Akawaomba wazee wawili, mzee Kipara na mzee Pwagu, akawaomba wamsaidie, lakini wazee wale wakamwambia tutakusaidia, utakuwa unakuja asubuhi unafanya mazoezi mpaka mida ya saa 8 unaondoka, ili wale wengine waendelee na mazoezi kama kawaida. Kipindi cha likizo Kanumba alikitendea haki kweli kweli, akafanya mazoezi kwa bidii sana mpaka pale alipofanyiwa interview akakubaliwa na kuingia kwenye kikundi rasmi. Na katika kundi hilo akakutana na rafiki yake Lei Kigosi, Johali na wengine. Alivyomaliza kidato cha 4 akaenda katika masomo ya kidato cha 5 na 6 katika shule ya sekondari ya Jitegemee iliyoko huko Dar es Salaam. Huko alikuwa akitoa nauli kwenye daladala shilingi 50 imfikishe kwenye kundi. Kondakta akimzingua anatoa kitambulisho.
Baada ya miaka mingi kupita, sasa mnamo mwaka wa 2002 ndio mwaka ambao Watanzania wakaanza kulisikia jina Kanumba kupitia kundi lake la Kaole, huku uigizaji wake wa maigizo katika television ukaanza kuwavutia watu waliokuwa wakiwatazama kwenye TV. Baadaye wengi sana wakavutiwa katika igizo la Jahazi na Dila. Siku zikasonga, ndipo akafanya filamu yake ya kwanza Haviliki, na mwaka wa 2006 msanii huyo akatoboa nje ya mipaka ya Tanzania alivyotoa filamu ya Dar to Lagos. Filamu hiyo iliwashirikisha mastaa wa Bongo na wasanii wa Nigeria. Kanumba aling'ala katika maigizo ya television kama Jahazi, Dila, Zizimo, Tufani, Sayari, Taswira, Gharika na Baragumu. Ukizungumzia filamu, huyu mshikaji ameigiza filamu nyingi sana, tena zilizopendwa zaidi. Kupitia karia yake ya uigizaji, Kanumba aliwasaidia wengi sana wenye vipaji vilivyojificha vionekane kama Wema Sepetu na waigizaji wengine. Ikumbukwe ya kwamba Wema kipindi hicho alikuwa ni misi, wala hakuwa na imani ya kwamba anaweza kuigiza, wala wazo hilo la uigizaji lilikuwa lipo kichwani mwake. Lakini Kanumba alimuona na aligundua ya kwamba Wema Sepetu ana kipaji cha kuigiza. Basi kwa pamoja wakaja na filamu zilizogusa mioyo ya wengi. Sio Wema tu ambaye Kanumba alimtoa kwenye tasnia ya filamu, wapo wengi sana kama wakina Pacho, Jennifer, Patrick, Sofia na wapo wengi sana. Nikisema ni wataje wote ndakuwa mnafiki, kwa kuwa simulizi hili litakuwa refu lenye kutaja majina ya wasanii na siyo historia ya Kanumba. Tuendelee na simulizi letu, niache unafiki. Baada ya miaka mingi kupita, msanii huyo akaanzisha kampuni yake ya Kanumba The Great, huku uwezo wake ukawavutia mabosi na makampuni mbalimbali ikiwemo Star Times na makampuni mengine. Ngoja niwakumbushe huko nyuma, katika kikundi alikokuwepo Kanumba, yani group la Kaole, alijiunga binti mdogo anayeitwa Elizabeth Michael alimaarufu kwa jina la Lulu. Hiyo ilikuwa ni mwaka wa 2000. Huko ndiko mbegu ya upendo ilianza kuota moyoni mwa Kanumba na Lulu, na kadri siku zilivyozidi zikienda, Lulu alikuwa akiongezeka kwa miaka, ndipo urembo wake ukazidi na kuzidi. Kanumba akapagawa na moyo wake akauwekeza kwa binti huyo mwenye sura nzuri sana. Mpaka sasa hivi ukimwangalia ni mzuri kweli kweli. Wawili hao walipendana na kuanzisha mahusiano. Mwanzo yalianza kama wasanii, baadaye kaka na mdogo, mwisho wapenzi. Miaka ikasonga mpaka mwaka wa 2012, huku penzi la Lulu na Kanumba likiingia dosari. Miaka ikasonga mpaka mwaka wa 2012, huku Elizabeth akiwa chanzo cha kifo cha Kanumba, japo hakukusudia. Chanzo hicho kilikuwa ni wivu wa kimapenzi. Katika harakati za kugombana, huku mwingine akikimbia, huku mwingine akirusha ngumi. Sasa kwa bahati mbaya Steven Charles akaanguka, ndipo akaangukia kichwa na kuamka tena. Baada ya kutangaza kwamba Kanumba hatupo naye tena, kila mmoja alipigwa na butwaa, huku mioyo ya watu ikienda mbio sana, kana kwamba taarifa hizo zilikuwa ni za uongo, huku wengine wakikaa kwenye TV zao ili wahakikishe, je, ni kweli Kanumba amefariki? Baada ya kuhakikisha kwamba kweli Kanumba hatupo naye tena, mimi kwa upande wangu nilitoa chozi, kwa sababu ni mmoja kati ya wasanii niliyempenda zaidi, huku watu zaidi ya 50,000 wakihudhuria msiba wake, wengine wakizimia mara kadhaa, ikiwemo mama yake. Kipenzi cha watoto alitangulia bila kuacha mtoto yoyote yule. Mama yake alimwomba sana Steven Charles ampatie mjukuu. Cha kushangaza ya kwamba katika msiba wake wanawake wengi wakaja na watoto wao, huku wakisema eti kwamba watoto hao waliowabeba ni watoto wa Kanumba, huku umbea ukatapakaa Tanzania mzima ya kwamba Steven Charles alikuwa ni Freemason.
Ndugu yangu, siku zote ukipata umaarufu au ukipata pesa utaambiwa kwamba wewe ni Freemason au umemtoa mtu fulani kafara ili tu ufanikiwe na upate pesa hizo ulizonazo. Sikatai ya kwamba Freemason haupo, ila la hasha. Ukisema ya kwamba Kanumba alikuwa Freemason, niletee uthibitisho au ujiunge na wewe uwe na pesa na sisi tukupende na kukushabikia. Kanumba milele na milele tutamkumbuka kama shujaa wa Bongo Movie, hata iweje. Steven Charles Kanumba akatufanya tufahamike katika nchi mbalimbali na Bongo Movie ifike mbali sana, lakini pambano lake liliishia njiani baada ya pumzi kukatika. Sisi ni wapitaji tu katika ulimwengu huu. Leo hii ni wazima, lakini uhai wetu ni kama ukungu tu. Asubuhi upo, lakini mchana umepotea. Asante sana Kanumba, na pumzika kwa amani. Hebu kwanza niwatajie filamu alizoigiza enzi za uhai wake, kisha uniambie ni filamu gani basi ulioipenda zaidi. Haviliki, Neno, Ulingo, Riziki, Sikitiko Langu, Dangerous Desire, She's My Sister, Penina, Close My Sin, A Point of No Return, The Lost Twins, The Stolen Will, Village Pastor, Magic House, Hoopla, Late Valentine, Family Tears, The Movie Director, Fake Smile, Unfortunate Love, Hill of the Church, Saturday Morning, Sheuku, Clay's Love, Johari, Dar to Lagos, More Than Pain, Young Billionaire, Lipo of Tears, Uncle JJ, This Is It, Offside, Feedback, Payback, Black Sunday, Deception, Devil Kingdom, The Shock, Moses, Big Daddy, Because of You, Ndoa Yangu, Love and Power. Je, ni filamu gani kati ya hizo ambazo ulizipenda kutoka kwa Kanumba? Niishie hapa kwa sababu ni mengi sana ya kumwelezea legend wetu. Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe kama ulimpenda sana mshikaji huyo. Asante sana.
Kulikuwa na kijana mmoja kutoka kijiji kidogo mkoani Kigoma, jina lake Goodluck. Alizaliwa katika familia masikini sana, maisha ya dhiki, nguo zake zikiwa zimechanika, mara nyingi akilala njaa. Alipofika miaka 22, ndugu mtazamaji, wakati tunaendelea, gusa neno subscribe kisha tuambie unaangalia ukitokea sehemu gani. Alianza kuchoshwa na hali ya umasikini uliokuwa ukimwandama yeye na familia yake. Kila akiona vijana wenzake wakipiga picha na magari ya kifahari mjini Dar es Salaam, roho yake iliuma. Siku moja akiwa amekaa kando ya ziwa Tanganyika, alimkuta mzee mmoja aliyejulikana kijijini kama mzee wa miujiza. Watu walimwogopa wakiamini alikuwa mchawi. Goodluck, kwa tamaa yake, aliamua kumsogelea na kuuliza siri ya utajiri. Mzee alimtazama kwa macho mekundu, kisha akamwambia, utajiri wa kweli hujengwa kwa jasho. Lakini kama hutaki kujinyima, basi kuna njia za giza. Je, uko tayari? Goodluck, bila kufikiria mara mbili, akasema, niko tayari. Hata kama ni damu ya mtu. Mzee akatabasamu vibaya, akampatia hirizi yenye manyoya meusi na kumpa masharti: kafara ya mwanadamu na wanyama kila mwaka, ili mali yake isiishe. Usiku wa giza, Goodluck alimuua mbwa wao wa nyumbani kama jaribio. Siku iliyofuata akapokea simu kutoka jiji. Rafiki yake aliyekuwa hajawahi kumbuka ghafla alimwalika Dar na kumpa kazi yenye mshahara mkubwa. Kuanzia hapo maisha yake yakaanza kubadilika, lakini tamaa haikuishia hapo. Alipoanza kupata pesa, mzee wa miujiza akamwambia, sasa unahitaji damu ya ndugu yako wa karibu. Bila hivyo mali itakutupa. Kwa hofu na tamaa, Goodluck akamtoa kafara mdogo wake. Familia ikashangaa kifo cha ghafla, lakini yeye akabaki kimya. Baada ya hapo mambo yakaanza kumwendea vizuri zaidi. Biashara kubwa za ujenzi, magari ya kifahari, nyumba za kisasa. Watu wakamuita Goodluck tajiri. Kwa nje, Goodluck alionekana tajiri wa mafanikio, lakini ndani usingizi haukuwepo tena.
Kila usiku alisikia sauti za watu aliowatoa kafara wakilia, akiona ndoto za damu ikimwagika. Alianza kunywa pombe na dawa za kulevya kujituliza. Mke wake Amina alipoanza kumshuku, naye akapotea ghafla. Watu walidai alitoroka, lakini ukweli ni kwamba Goodluck alimtoa kafara ili kulinda mali yake. Miaka ikapita, mali yake ikawa nyingi zaidi. Lakini mwaka mmoja alipoitwa na mzee wa miujiza kwa kafara nyingine, Goodluck alikataa. Alisema, hii nimechoka. Sitatoa tena damu ya mtu yeyote. Hii mali itanitosha. Mzee alimtazama kwa ghadhabu, ulisaini kwa damu, ukikataa mali yako itakula wewe mwenyewe. Ndipo mikosi ikaanza. Magari yake yakaanza kupata ajali, majumba yake yakachomeka kwa moto wa ajabu usiozimika, akaanza kupoteza biashara moja baada ya nyingine. Benki zikamfilisi, ndugu marafiki wakamkimbia. Mwili wake ukaanza kudhoofika, akawa anaonekana barabarani akipiga kelele, nisameheni. Nisameheni wote niliowaangamiza. Hirizi aliyokuwa akivaa iligeuka nzito, ikianza kumchoma kama moto kila alipoiweka shingoni. Mwisho wa yote, Goodluck akapoteza akili kabisa, akawa kichaa wa mitaani, akitembea bila viatu, akijichora uso kwa vumbi, akilia majina ya ndugu zake aliowaua. Watu wa kijiji walipomwona walitetemeka na kusema, huo ndio mwisho wa tamaa na uchawi. Utajiri wa damu haudumu, huleta laana. Na hivyo Goodluck, kijana aliyetamani mali zaidi ya roho za watu, akamalizia maisha yake akiwa maskini kuliko mwanzo na kichaa aliyesahaulika. Ili usipitwe na simulizi nzuri kama hizi, bonyeza kisha subscribe channel hii.